Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie kazi ya Swahili sehemu ya ushairi na tunataka tuangazie vina. Tulivyofika kusema kwamba vina huwa ni mtiririko wa herufi ambazo zimeoana katika matamshi yake. Huwa pana vina vya ndani na vya nje kutegemea vipande. Haya, aidha pia kuna aina kuu za vina, navyo ni vitatu. Mwanzo kuna vina vikamilifu, hivyo humpa mtu sauti ya mkato katika matamshi na kuwa hakuna katika mstari wowote herufi ya kukaribiana. Lakini ukiangalia vina vipungufu humalizwa kwa herufi mbili za irabu zilizofuatana na herufi tofauti za kawaida. Hivyo ni kusema kwamba ule mtiririko hukosekana kwa sababu ya ule utumizi wa irabu. Pia tuna vina vya kukaribiana, tuna vina vya nje na vina vya ndani. Pia tuna mizani ambayo hutegemea matamshi na sio idadi ya herufi vile. Kwa mfano, tuseme ni neno kama daktari. Tunasema dak kutegemea matamshi dak. Hiyo itakuwa ni mizani ya kwanza. Tutaenda kuangalia herufi tuseme da, k, ta, ri. Itakuwa dak, ta, ri. Hivyo ndivyo unavyohesabu mizani. Pia pana kiitikio. Na lazima kioane na toni ya mishororo mingine. Isiwe tu unabandika tu. Na unafanya hivi ili kupata maana inayolengwa. Pia ukiangalia katika urudiaji, unafaa kuangalia ikiwa urudiaji wenyewe unakubaliwa. Kwa mfano kukariri kipande fulani ili kupata maana na kuleta mdundo unaohitajika. Tunapoongelea mkono, mkondo au mikondo huhusu upangaji wa mizani. Imepangwa vipi? Uhakiki wa ushairi, kuna watu wana madai kwamba ushairi wa Kiswahili hauna budi kuangaliwa kisayansi. Yaani kulingana na Kahigi 1975 anasema kwamba ushairi wa Kiswahili hauna budi kuangaliwa kisayansi. Labda tuangalie usayansi wa katika uhakiki wa mashairi. Unapata kwamba lazima utumie nadharia. Kwa mfano katika uchambuzi wa Mwanakupona, huenda tukatumia nadharia ya feministi kama inavyodhihirika hapa chini. Kwa mfano swali linalouliza wosia wa Mwanakupona hauna nafasi yoyote katika ulimwengu wa sasa. Toa maoni yako. Unaweza kukataa ama ukakubali. Kwa mfano unaweza sema ni kweli ukitumia nadharia kama zile za ufeministi ambayo inaangalia jinsi mwanamke anavyodhalilishwa katika jamii kutokana na yale majukumu anayopewa. Kwa mfano tukitumia nadharia ya ufeministi kuhakiki utenzi wa Mwanakupona, tunaweza sema kwamba nadharia ni ruwaza au mwongozo unaokusudiwa kueleza jambo fulani. Hivyo basi, nadharia ya uhakiki wa fasihi ni jumla ya maoni yanayomsaidia mchunguzi wa kazi za sanaa ya lugha kuchanganua fasihi husika. Mojawapo ya nadharia hizo ambazo tutaziona ni nadharia ya ufeministi. Nakumbuka kwamba nadharia zote huwa na mihimili yao. Nadharia ya ufeministi ni nadharia inayonyambuliwa kwa maana imevyalizwa kutokana na vigezo vya nadharia zilizotangulia. Kwa mfano ubabe dume. Na nadharia hii imeelezwa kwa mapana kama ifuatavyo kwa mujibu wa utenzi wa Mwanakupona. Samahani. Mwanzo unaona kwamba muhimili wa nadharia ya kifeministi ni kuwa ueleze na kusawili wahusika wakuu katika hali ya kinifu.
Hali hii inajitokeza pale Mwanakupona humwita mwanawe na kumweleza masuala kadhaa kama vile jinsi ya kujilinda katika ndoa, asiandamane na wajinga, ampepete mmewe, awe mkarimu. Na vile vile unaona kwamba hili ndilo jukumu la mzazi yeyote kumtanabai mwanawe, asije akakosa mme au na kadhalika. Hivyo ni kusema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na hivyo basi inambidi mtu kutumia hali ya kinifu. Tunaona pia uhosia wa Mwanakupona hauwezi kupitwa na wakati. Kwa nini? Yule binti Hashim alitunga utenzi huu akinuia kumpa mwanawe Mwanakupona mawaidha kuhusu maisha. Japokuwa ilikuwa ni kitambo, bado wasia huu una mashiko, kwani unaona kwamba mambo kama dini yapo hadi wa leo. Unasikia akimwambia ashike dini, amheshimu Mungu, amheshimu Mtume Muhammad na wafuasi wake, ili asije akaasi Jalali. Pia unaona anagusia asasi ya ndoa, na hii ipo katika nyakati hizi. Tunaona kwamba kuna maisha ya ndoa, hivyo ni anamwambia kuhusu jinsi ya kumtunza mmewe, amnyoe, amsifu, amtandikie kitanda, chakula pia amwandalie, amuombe radhi badala ya kujibizana, amheshimu mmewe, aombe ruhusa. Pia tuna heshima, ule usia una kwa Mwanakupona ni kwamba waheshimu wazee, awasimamie na kuwanyenyekea, awaongoze njiani kwa furaha na kuchangamka bila kufanya ugomvi ili asije akachukiwa. Na pia asipende mali na utukufu hadi kutweza ufukara. Asipende mali sana. Katika dunia ya leo unapata kwamba tuna kiburi. Ukishakuwa na mali kidogo hivi ushaanza kuwadharau watu. Lakini tunamuona binti Hashima anamuonya mwanawe. Pia tunaona kutokana na wosia kuwa mtu awe na mienendo kama vile awe mchapakazi, aweze kuwa safi, aweze kuepuka wapotoshi, aweze kuvaa buibui, pete na hina. Na pia namsihi mwanawe kuishi na watu vyema, aepuke wajinga, ajiepushe na wasaliti, aepukane na umbea. Haya haya ye umejuaje, umejuaje kama sio umbea. Hivyo uweze kuepuka ule umbea. Pia uweze kushirikiana na waumini. Fellowship. Uweze kuhakikisha kuwa unatenda wema kwa kila mtu na uwe mwaminifu katika mambo yako. Haya ni mambo ambayo hayawezi kupitwa na wakati. Huu ulikuwa ni wosia ambao bado una mashiko katika jamii ya sasa. Muhimili wa pili wa nadharia hii ni kwamba mwanamke anasawiriwa kama mtu aliye duni. Lazima amuombe mume ruhusa kabla afanye kitu. Yaani ako pale kumshughulikia mume, ampikie, amfanyie nini, amtandikie, amkaribishe. Pia muhimili wa tatu tunaona kwamba nadharia ya ufeministi huwa na lengo la kuumbwa kwa fasihi tele zilizoandikwa na wanawake na zinazoguzia wanawake katika hali ya kufidia uhaba wa vitabu vinavyowalenga watu wa jinsia ya kike. Unajua, the best books can only be written by you. Ikiwa ni maneno yanayohusu wanawake lazima yaandikwe na mwanamke. Hivyo namuona binti Hashim akifidia uhaba wa vitabu kwa vinavyowalenga watu wa jinsia ya kike. Hivyo wakati wake aliweza kuviandika vitabu hivyo ni ili watu waweze kuvisoma hata walipobaki nyumbani, wanaume wao walipoenda kazini au viwandani. Hii ni kwa ajili ya kujipatia maarifa, kujiburudisha, na hivyo iliwabidi wawe na fasihi zinazolenga kushughulikia maslahi yao. Na kazi ya utenzi wa Mwanakupona Inakuwa ni mchango katika kazi hizo, haswa katika Uswahili ambapo utenzi huu ni maarufu. Japo haijulikani ilitungwa lini, ni kukisia tu tarehe. Haya, pia tunaona muhimili wa nne ni kwamba ufeministi huwa na kigezo kinachokiri kuwa lengo ni kuleta usawa wa kijinsia. Hili ni jambo lililo dhahiri katika utenzi wa Mwanakupona ambapo mwanamke anakariri beti 114 kwa ukuruba mkubwa katika jamii ambayo malenga wengi kwa kawaida walikuwa ni wanaume, wakiwemo Muhayo na wengineo. Hivyo kazi yake Binti Heshima iliweza kuwapa wanawake motisha kupigania nafasi zao ambazo awali zilitengewa wanaume na sio wengine. Hivyo tunaona kwamba mwanamke anaweza kutenda yale ambayo mwanaume anaweza fanya. Aidha tunaona hili ambapo mzungumzaji katika shairi anagusia suala la dini kuwa mume ndiye atakayeamua mkewe atakapoenda, ikiwa ni ataenda ahera au wapi paradiso. Hivyo basi mwanamke akiwa na jitihada na heshima ataweza kurithi ufalme wa mbinguni sawa na mmewe. Pia tunaona kwamba kutokana na nadharia hili pana mihimili kuwa mwanamke anaweza kubadili ulimwengu wake na kuuboresha kwa manufaa yake. Tunamuona Mwanakupona ambaye ni bibi ya mfalme akimnasihi mwanawe dhidi ya kutangamana na watu wa tabaka la chini. Kwa nini? Itaweza kumzusha kihadhi. Hivyo ni bora mwanamke kujua nafasi anayochukua katika jamii, kama vile kueneza utamaduni, kwa mfano kujifunika kichwani pindi anapotoka kutoka nje, asiende tu akiwa hajajifunika. Pia unaona mwanamke anaonyeshwa kama chombo cha kupasha utamaduni pale ambapo anamwambia mwanawe kuwa na heshima. Anamuonya dhidi ya mwanawe kujibizana na mmewe, kwenda kusengenya waume zao katika soko au visimani. Badala yake anaonelea heri kumwita mwanawe wakajadiliana kwa pamoja na kuleta ushirikiano bila ugomvi, hivyo kutekeleza jukumu la kujenga nyumba yake. Unaona? Hivyo tunaona kwamba ni ukweli kwamba utenzi wa Mwanakupona umefaulu katika kufanikisha nadharia ya kifeministi kwani ina mihimili. Hayo ndio unayofaa kujua jinsi ya kufanya kazi ya uhakiki wa mashairi kisayansi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.